Ciakwa moire.
Ũraregire kwĩra thukuru nĩkĩ matikanoywo nĩ mũndũ ũngĩ? We nĩwe ũrĩhaga thukuru. Mũndũ athiaga ta mũciari ũkaria na thukuru.
Hapa Kanyari anasema watoto wake waliibiwa wakitoka shule na Shiro anamwambia mbona hukuenda shule ukasema watoto wasipewe mtu mwingine.
Walikuwa nani Betty Bayo kama ameandika yeye na
Akĩrĩ we ũbatiĩ gũkanjithia akĩrĩ we wĩna ciana.
Na yeye Kanyari anasema Betty Bayo alikuwa ameshaandika Tash na Betty Bayo. Yaani wao ndio wanaweza kuwa responsible in case of anything.
Akĩrĩ we ũrĩhaga, ũrĩa ũrĩhaga nĩwe ũkanjithagia. Hĩndĩ waregaga kwaria to nyina arĩ muoyo. No thaa ici wĩna right ya kũ walk in thukuru. Ũkanjithia uge nĩ niĩ ndĩhaga, na angĩkorwo nĩ ndĩrĩhaga thukuru no nginya akorwo nĩ ndĩrĩoya ciana itikanoywo nĩ mũndũ ũngĩ, no tiga wakanjithia raci ndakanoe ciana thukuru.
Wote
Nasikia vile anasema aki Shiro anachochanga alafu kukichacha anaondokea kesi.
ya na nimekuwa shuleni nikatubishwa mbao kidogo ngoya ciana ciakwa.
Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrakĩmenyete nĩ megũgwĩka ũguo na nĩkĩo twakwĩrĩte ndũkareke mathiĩ thukuru ũthiĩ ũcenjie. Nĩ ũranindi gũthiĩ gũcenjia tondũ nĩ warĩhaga atĩ ndaigua warĩha thukuru mwaka mũgima. Amba kũrĩhithio mĩaka igana.
Ya.
We Kanyari hapa anasema Friday alikuwa kotini.
Ndĩ igoti-inĩ rũciũ ndĩrathiĩ gũcoya affidavit.
Ĩ no nginya rĩu harĩa hakinyĩte no nginya ũgĩrwo marũa ma gũthiĩ ũthiĩ thukuru uge ndũkũrĩha tondũ tacio kwenda ũmũrĩhĩre thukuru ndakanerwo rĩngĩ ciana ciĩ nja. Ũcoke ciana ũmekĩre shopping ĩrĩa yothe wĩkire ya kũmagũrĩra nguo njerũ. Nĩkĩo matirokĩte na nguo, ndaiguire matinoka na nguo, ndamenya nĩ kũhenio ũrahenio.
Matinoka na nguo.
Yes, tondũ mokĩte gũgũthakĩra. Niĩ nĩ ndakĩo itanaria ndeto icio weekend ĩyo tondũ ndĩramenyire ndĩ mũndũ mũgĩ. Gĩtũmi kĩa kwaga gũka na nguo nĩ tondũ marenda makũgũrithie
Shiro anasema kwa nini hao watoto hawakuwa wamebeba nguo vile walikuwa wamekuja kuishi kwa Tash, kwa Kanyari.
indo ingĩ atwarĩre mũtaci ũcio indo na mbia.
Na thimũ, hata simu nimeacha. Walifanya budget ya 100,000 ndo indo ciothe ndaiga nyũmba yakwa ndamera atĩrĩrĩ pelekeni na driver matwarwo.
Matwarwo nyũmba moya indo macoka mora.
Mora.
Yani mati we no hũthĩre ũgĩ rĩu tondũ taci aroneka ta kĩ ũndũ ũmwe. Ĩtĩkĩra wini arie nĩ tũkũmwethera security.
Sikia vile Shiro wa Oakland anachocha Kanyari, alafu akiingia kwa ngori anamwacha peke yake. We?
No win no.
Ĩ maid ũrĩa warĩ wa Betty, maid ũcio wao.
Sawa, ĩni.
Ĩtĩkĩra wini atwarĩrie mũthenya ũmwe ũkĩheane ũhoro. Ũhoro ũyũ ũkĩmenyeke o rĩmwe nĩgetha andũ magũtetere Kenya ng'ima. Otherwise mwakira na ndeto ici andũ matirĩ maramenya tondũ nĩ ũrahithania maũndũ.
Hapa Shiro anamwambia atafute ule house help wa Betty Bayo wakuja waambie ulimwengu mzima what really happens na wasinyamaze na hiyo maneno.
Enda kumbũra. It's serious.
Nĩ gwĩtigĩra.
Ĩhĩ okorwo nĩ gũcamba reke ũcambe na ciana ciume takĩrĩra mbere gũcamba. Gũkĩra mũndũ ũyũ tondũ nĩũramũhithanĩrĩria rĩrĩa mwana ũkũigua na ihu nĩguo gwĩtĩkĩra ũgacoka ũigĩrĩrwo nĩ rĩaku. Ũguo ũrahenetio ũgathitange mũcira mbere ya andũ ũkanĩrĩrwo. Kairĩtu gaka nĩko gĩgũkĩra karakũhũthĩra ũrĩa nyina akũhũthagĩra e muoyo. This is serious.
Ema.
Rĩu nĩtuĩkire this is serious. Rĩu ndikwaga kwaria ũma. Ũrĩa konire wekagwo nĩ nyina nĩguo rĩu karagwĩka kahũnie mũndũrũme
We, hebu tuone comments vile watu wanasema. Ati What is the best solution for these kids now? Baba yao amejaribu, ameshindwa. The stepdad is winning the heart of these children. Ama tuseme tu waishi na Tash. Aache kuprovide na aache kulipa school fees, let Tash do it since they have chosen that. In fact, if I were him, I would marry na nianze wengine, nizae wengine. Betty poisoned her kids against her biological dad. Kids are not just yours. It's good you bond with them. They didn't grow up with Kanyari. How can they adapt him simply because he's their biological dad? It's so hard. I don't support the stepfather, but vile watoto wanakaa, he has been looking for these kids very nicely. In fact, Kanyari anafaa kuwa analipa Tash juu ya kutake care of these children. Woye, Betty wathire kima. This is too much for the kids. This is serious now. Si huyu jamaa arudi kwake USA akatunze watoto wake. Kari gukuma.
The choices that we made as parents will affect our children even when we die. Live your life wisely without confusing your children. The kids have been poisoned, but the minute they go to Tash, their discipline will be compromised. Then later, Kanyari will be blamed. Lakini mimi naona kwani ni Shiro ali record ama ni nani ali record? Mi naona wange record. Walifanya makosa, imagine. Na Shiro anapenda kurecord aki. Guy, anapenda kurecord. Kwa nini? Hebu mniambie kwa nini guys? Wa, sijui kama Kanyari anajua alirekodiwa. But anyway, tuombee hawa watoto. Mpeleke hapo ndani. Aya, Kanyari yuko Tempes. We. Kanyari, kama upewi watoto usilipe school fees. Tena wakae na huyo dad na awalipie school fees. You should let them be. I think I'm toxic 'cause if my own kids choose another person over me, I wouldn't fight for their custody. I'd pretend I'm childless and cut any single support I've been giving them. Let them look for me when they get enough of the other person. And if they don't, I wouldn't give a damn. Something must be going on at Kanyari's place that makes them uncomfortable. Their spiritual has refused. If I were him, I'd give 1 year or 18 months transitions time. If Tash has his kids, kwa nini anakwamilia wa wenyewe? The government to allow the kids to travel abroad to the maternal grandmother, that's the only solution. Or wakae na Tash. Kanyari asijisumbue, asilipe school fees or anything, hata wakiingia akae ni kama hajasikia. I think hao watoto wamezoea hiyo nyumba, pia inawakumbusha mama yao. Kanyari, si uachane na hao watoto wakaharibikie na huko. Sky has the final answer, even the court has to follow what they will say. If not that, haitakuwa poa hapo mbele 'cause anything can happen. Sitasema ni nini itafanyika, but not that. When a mother teaches her children is what the children believes and trust. Wakae na Tash, the mom is refusing. Why do people judge who you stay with the children? Hawa watoto wanajua love ya Tash sio ya Kanyari 'cause wamegrow wakiwa na Tash na mama yao. Kulipa school fees bila bond ya watoto, hiyo ni nonsense. Me as a single mother waiting for a step daddy to get in and grow together with my kids. Kama ni mimi Kanyari na wachana na wao kabisa. Kanyari is in Mayolo Yamba. Kanyari hatawezana na hao watoto. Wanataka maisha ya kujitawala na labda kwenda USA. Tash must go for kids to bond with their father. Watoto wako hawawezi kutoroka bure tu hivyo, wewe Kanyari. Jichunguze na ujiite kamkutano. Na pia mdomo yako ni mbaya. Then shule ni Betty na Tash walitafuta na ndio wanajulikana kama parents. Na Kanyari ni visitor huko. Vitu zote unafanyia watoto wako, wacha kuwa parade kwa media. Na Kanyari utige gwathwo ni aka. You cannot force the children to be where they don't want. If he was paying school before, why can't he pay now? Kanyari should just forget they were his kids and move on. Wanaume wangapi walizaa na wakasahau? If I were Kanyari, I wouldn't bother myself anymore. If they can't stay with me and even my support, they won't have it. If Kanyari loves his children, awachane waishi kwenye wanataka. He will ruin everything by forcing them. Kids' happiness muhimu. The late is to blame.
Woye Kanyari yaki. This Chihuahua has really manipulated the children. He seems to be on a serious mission to accomplish time will tell. Kids enjoy where there is no control or discipline. That's why they prefer that Chihuahua aende alee watoto wake. What are his kids wa USA feeling that a man fighting for other kids? Hivyo wanafanya baba yao Kanyari alie. Siku moja watamtafuta na itakuwa too late. Tash siku moja anaweza amka na aamue kwenda zake Amerika. Wataachwa na nani? Watoto wanaogopa Marion. Siwezi ilipa tena. I knew it. Kanyari ako maji. Woye alipe shule tena Tasha wachukue. Kwa nini yeye hakulipa shule? Jehova ingililia katikati. Sky, ujue hii machozi ya babako utalipa, honor your baba. Kama watoto ndio walitoroka, acheni kuingililia Tash. Sky is no longer a child. This kid knows what they want. Kama hawamtaki, siachane na wao ala. Kanyari, stop, help them. Kama Tash ni mwanaume asimame na majukumu yote ya watoto. Tena Sky si mtoto, akiona mambo imebadilika watajirudisha. Kama mumama anasema watoto waende kwa baba yao biological. If I were Victor, I would stop paying for their bills and school fees as well. Niseme watanitafuta wakifikisha miaka. Wacha huyo dada awafanyie kila kitu sasa. Kanyari akae na watoto wake before it is too late. Siku hizi watoto ni werevu sana, wanajua baba yao ako na doo, so walimcheza na yeye akakubali kuchezwa. Kanyari awache kulipa school fees na shopping, tuone kama huyu Tasha atalipa. I'm wondering why are all people saying watoto waende kwa Kanyari and the mother had left kwa Tash. Amuogopi kitusi. Hii ni noma haki, mshene imekuwa too much. Si ati watoto wapendi baba Kanyari ndio ako emotional mingi na ako toxic sana. A reduce if not sioni they need attention. This should be a lesson to all men mistreating wives. Kama guardian ni Tash au hiyo ni noma. So Kanyari anatumiwa kufanya shopping na kulipa fees. Kanyari waachie Tash alafu don't support them hata bob yako wasione. Hapa nashauri Kanyari, marry na uzae wengine. Case moja ndio tutashindia wasau. Ama Chiwawa aende aishi kwa baba kama house help, halipi fees, afanyi shopping, halipi nyumba, atawekwa aje kama mwanaume? Let the truth be told. Hakuna vile watoto wanaweza kukukataa bure. If they feel okay with Tash, then wacha wakae na Tash, hata mama yao aliwaachia na Tash. The watoto were told waende wajifanye wamerudi school ilipwe, ikishalipwa warudi. You must know the moves, manipulator. That was a calculated move. The other dad knew Kanyari hawezi kaa nao bila kuwalipia school fees. Si shushu wao wakuje home akae na tushush. Mnafaa kujua venye mama ya Betty atatoka majuu arudi huku akae na hao watoto. Mimi maoni yangu naona kama Tash ali brainwash hao watoto na akawa manipulate kabisa vile watafanyiwa sacrifice na baba yao. Kanyari ako na ujinga pia. Zaa watoto wengine na maisha iendelee, don't be a slave. Kwani hao watoto ni Mungu wako? Stop paying and move on with life. Imagine kids running from big car, big home. Hata mimi nacheka kama Shiro. They only want money. The best thing is for Kanyari to stop the responsibility. Hadi Kanyari amelewa. Wakora watoto wanatumiwa na the daddy kuleta pesa ya Kanyari biashara. Tash anapenda kula pesa ya means ya mwanaume mwingine. Shiro anasema vitu zinunuliwe zipelekewe Tash, kwani Tash anatoshewa na nguo za hao watoto. Ai. Na hiyo story ya Tash is sleeping with Sky, that's really bad. Uko na uhakika? Kanyari angeacha watoto wakae na Tash. Watakuwa wakubwa, wataelewa nini kinaendelea. For now kids need peace, not drama. Wakora sana ni matapeli, malipo ni hapa duniani.
Kutenganisha hao watoto na baba mlezi ni ngumu sana, huyo ndiye baba wanajua. Tena mkumbuke there is mother spirit is still on, watakaa penye angependa wakae. Hata kama ni wewe unaweza taka Kanyari akuwe babako, msinipige mawe, mimi ni yatima. Huyu si baba, hau uogope watoto na ni wako? Kanyari kuna kitu anajua hutaki kusema ukweli na ndio anaogopa kwenda kotini. Imagine tasa akiadvise mtu na hana watoto. Watoto kama wanapenda biological dad wangekwamilia huko kwa wa. Labda wakiwa kwa baba yao, mama yao anawakujia na pepo na hatujui. Ningekuwa Kanyari hakuna support nitatoa hata kidogo. Gitau hana do ya kuwachukua shule kabisa. Remember watoi wake wako US and he is not responsible kabisa. Kanyari hujazeeka bado, nguvu uko nayo, wachana nao watajileta, utagojeka na ni mapema mtu wangu. Watoto wakiulizwa wanasema aje? Kama wanataka kukaa na Tash, wacha wakae na Tash, atake responsibility ya watoto, 'cause if I were Kanyari at this point I can't cooperate with a man. Kumbe Kanyari ni mpole. Kuna kitu fiche kwa hii story yote, something doesn't add up. Huyu siaache tu watoto watoi wa wenyewe haki. Hata mimi siwezi kaa na yeye, kama alikuwa anawataka angewachukua kitambo, si saa hii. Ni kama watoto hawampendi. Why force them? We should only be there for them as a father, 'cause hata hawakuwa na furaha hiyo siku. Watoto wakora kama mama yao. Kanyari should disown them. Get a woman and start a new family. Just humble question, kwani walirudi, walikuwa wamerudi? Advice hapa nazo ni mingi, sijui Kanyari anaziona hizi zote. Daddy akitaka shopping anawatuma kwa baba. Yaani Shiro anasema Betty alikuwa anatumia Kanyari like seriously? Mjue Tasha hawakwamii watoto, ni watoto wanampenda.
Mũkĩrie.
Hakuna watoto Kanyari alikuwa amechukua, hii ni mchezo inachezwa, wako pamoja na Tash. Kanyari is just trying to get sympathy for this campaign. Kanyari awachane na hao watoto kabisa na awasahau. Huyu mtoi labda ndio anatoroka hivyo na tena akiwachukua anawabadilishia shule. What if Kanyari withdraw all the support, wanyamazie and awachane na wao, a move on. Kanyari anabebwa ujinga. If Tash wants the kids, then he should take care of them. Kuna siri ndani ya nduma. Wacheni uchochezi, hata Kanyari anajua something, he might not win this case. Kitu rahisi, acha kutuma pesa. Kanyari, ebu oa uzae watoto wengine and for now stop paying the school fees. Mbona una force watoto kukaa na wewe? Si hawa watoto waishi na Baba Tash juu that where their heart is. Hawakutoroka, walirudi kwao. Tash is the father, mpende msipende. Kanyari hataki hao watoto, anataka tu asiwablamiwe in case wapotee. Awachane nao watoto juu huyu atampea sumu wakufe, Kanyari aambiwe ni yeye. Acha kuprovide Kanyari, Tash ashughulike na wao. Kaa kando wewe, na kama utaki acha kutuletea umbea huku. Hiyo chiwawa ni heri Jamani, mimi nilisema hawatakaa huko juu wana brainwash yao sio ya kitoto. Kanyari, get married, move on, wachana nao to the devil spoiled kids. Tash ni caring father. They seems comfortable with stepdad. Nilijua tu Sky ataambia ndani waende. Kai, achana na wao, watakutafuta baadaye. Mbona 310 ana force watoto kukaa na yeye na wako comfortable? Huwa wanaona baba yao ni king of warembo church, sijui kina nani. Betty kuja sasa, na waonea huruma hawa watoto.
Sasa Kanyari utalisha watoto na kimzee kikubwa. Sasa baba atahubiri nini Sunday? Kanyari, move on and leave them to stay with Chiwawa. Mtaishi kuimba. Saa Kanyari kila kichao hamtafikiria za kwenu tena bure kabisa. Tash na Kanyari. Wakikataa baba yao awaache tu na asiwasupport. Sky aangaliwe vizuri hiyo relationship yake na Tasha. Hii aibu gani hii? Wacheni ujinga. Plus Tasha alipenda msunduko ya mamake, kani watoto angenunua na mabibi zake before. Kwani huyu brown skin ni nani? Wakora kama baba yao, you attract what you are. So guys, acheni tumalizie hapo Team Tash. Team Kanyari. Twende nalo. Sasa nakuja.